Klipu ilikuwa inazunguka kwenye mitandao ya kijamii huko tukiongelea habari ya Bwana Ashraf ambaye alikuwa anahangaika kupata matibabu, hakuwa na uwezo wa kupata matibabu, anahangaika namna ya kufika Muhimbili, lakini bahati nzuri sana klipu hiyo ikapita kwenye macho ya mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, akaiona, akaguswa kuhusiana na kijana huyu kwa hali aliyokuwa nayo, na akaona ni vema amsaidie aweze kuja kupata matibabu stahiki katika hospitali ya taifa Muhimbili. Kwa hiyo safari yake ya matibabu ikaanzia hapo na alifikishwa hapa mwezi wa 7. Tarehe zimetoka kidogo, lakini tutazipata hapa kwa usahihi. Kwa hiyo tumewaita hapa ili tuweze kuzungumza na ninyi kuhusiana na tukio hili, kwa sababu ni muhimu sana. Watu kama wanapojitokeza katika jamii wanahangaika, hawajui hatima yao ya matibabu, shughuli zao za kiuchumi zinasimama, hawaoni, wanaona giza mbele yao. Sasa.
Dodoma, waziri wa ustawi wa maendeleo ya jamii sio mbali na Muhimbili ilipo, ndio jukumu lake kusimamia sera, na unapoona sera na changamoto ni kumpelekea sasa yeye. Kwa upande wako sisi kama mkoa tumeshapeleka mapendekezo ya kwetu, lakini nanyi waandishi wa habari, kwa sababu mnakutana na story tofauti tofauti, sio dhambi mkipata nafasi pia kukutana na waziri wetu mkashare view zenu ili kufika hatua tukapata majibu yote ya pamoja. Lakini ufahamu tu hata wale waliokuwa referred Muhimbili, hii ni hospitali ya rufaa, na ndio maana hata ukienda kwenye insurance, na tuna insist sana wananchi wawe na bima ya afya, sababu ukiwa na bima ya afya ukikata ukiwa bado mzima mwenye nguvu zako, ukiwa na ugonjwa itakuokoa na utaondoka kwenye umaskini wa kuwa unalipa gharama kubwa hospitalini. Lakini pia hizi bima za afya zinatofautiana, na ndio maana kwenye vyuo vikuu kuna watu wana bima ya afya, lakini kuna wengine wanaita medical capitation. Ile medical capitation wengine ina cover mpaka mauti ikikukuta, au ukienda hospitalini ukalazimika kufanyiwa marekebisho ya viungo au kupewa viungo bandia, ina cover. Wengine hata kama ukiugua ukalazimika kuwa na special diet, ina cover. Kwa hiyo hizi bima nazo zinatofautiana, lakini sisi kwa upande wa mkoa wa Dar es Salaam tumeanzisha mfumo mzuri kabisa wa bima ya afya ambao kwa watu sita tuna gharama isiyozidi 150,000, baba, mama na watoto wanne. Kwa mtu mmoja analipa shilingi 40,000. Maana sasa hii unaweza ukaiona ni fedha nyingi kwa sababu ukiwa mzima. Tumeshaiandikia Wizara ya Afya ili kuangalia uwezekano wa kwamba mtu anapompeleka mtoto wake, ndugu yake, jamaa yake hospitalini, lengo amempeleka ili akapone. Inapotokea amekufa, maana yake yeye mwenyewe yule ndugu ameingia hasara. Hasa kama ameingia hasara, ziko familia zinatofautiana. Wako ambao hawadai bili yoyote, wanachukua mili yao wanaondoka. Lakini wako wengine wanalazimika kuuza hata mali zao kwa ajili ya kulipia zile gharama. Ndio maana ustawi wa maendeleo ya jamii sasa ukawepo kwa ajili ya kuangalia kriteria inayokufaa wewe, aidha uingie kwenye msamaha, maanake zile gharama sasa za dawa, vipimo na nini ziweze kulipiwa na maendeleo yetu ya ustawi wa maendeleo ya jamii. Kwa wale ambao sasa inashindikana, kwa sababu haiwezi kulipia kila mtu, kwa hiyo inayoshindikana ndio wanalazimika kutafuta fedha.